Mashallah, leo mwanangu anarudi shule. Nitakuwa nimeshampata mtu wa kunifulia nguo na kunioshea vyombo. Wamalize tu miaka yote nakwambia wanasoma. For sure warudi tu.
Hodi.
Karibu. Hey, mwanangu jamani, wow. Salamu alaikum.
Waalaikum salam mama, nilikumisi.
Karibu mwanangu, hebu kaa kwanza hapa.
Mama, maisha ya shule safari ndefu. Mama, yani mama, maisha ya shule wewe. Tena pale Bwiru. Hivi unioni nilivyokonda? Basi nimekondeana, nimechoka mama, nilikumisi.
Basi mwanangu usijali, ushamaliza hapo, tumuombe Mungu inshallah matokeo yatoke ufaulu.
Usijali mamangu, sitokuangusha, yani tuombe dua.
Aya. Hapo mwanangu umeshamaliza kwa form 4 na kukabidhi simu. Si nilikuahidi usome kwanza kumaliza hapo na ukabidhi simu mwanangu. Maana mimi ninavyokujua mwanangu ulivyokuwa genius, alafu Allah muda wote yuko na wewe. So nakupa hii simu kwa ajili ya pre-form 5, huo unatafuta material. Unajua advance, yani sio kila kitu unatafutiwa. Yani ni wewe mwenyewe una search material then unaenda kuna nili sawa. Mwanangu nakukabidhi simu hapa mpya. Umeiona?
Yaani ndio maana nakupenda mama yangu. Yes, sijakosea mimi.
Aya, shika mwanangu, shika shika. Twende basi nika kuna surprise nyingine nyingine sinajua.
Watankoma, watajuaje?
Leo nimesikia mwanangu anakuja anatoka shule jamani, namsubiria ya Rabbi nije nikwezi nitakapomwona mwanangu basi nisikie furaha. Usingizi nao wanipitia.
Hodi. Mama.
Mwanangu, jamani za shule.
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona umechoka kiasi hichi? Kuna nini?
Mama, mimi nimechoka.
Mbona nataka kulia? Hebu kwanza kaa mwanangu. Yaani nilikumisi mie, wewe hujui tu. Hebu niambie. Za shule.
Yaani mama wewe acha tena kwa tumemaliza shule.
Ehe, sasa mbona unataka kulia?
Ni mama form 4 ngumu.
Ngumu tena? Yaani mimi nilikumisi mwanangu, nilikuwa nikisema hivi, yaani ukimaliza shule wallahi nakupeleka madrasa ukaanze kusoma Qur'ani mwanangu.
Mama.
Mbona unabadilika?
Sasa mimi jua kwa nimemaliza form 4 utanipa hata simu.
Nikupe simu wewe mtoto, usinitie makasiriko mie. Wewe unataka simu?
Sasa mama, lakini si unafanya kumaliza form 4 nanunulia simu.
Wewe mtoto sio kaniharibia mimi maisha, wewe unataka simu? Simu gani waitaka wewe? Simu haipo, unataka nikupeleke madrasa ukasome Qur'ani wewe mtoto wewe.
Sasa mama ndio simu nafanya kwa nini si nenda chuo?
Mwana wewe anasoma kama mtoto sio kanitia makasiriko mimi.
Lakini mama nao umezidi.
Mdogo wangu, nakuona umerudi shule mwenyewe. Mbona kisosoda chako sikioni?
Maisha gani ya kisosodi sasa hivi?
Sasa mdogo wangu kakununulia nani? Mbona unanitisha?
Kwani wewe hujui?
Sijui ndio yule yule wa siku zote.
Hapana, sasa hivi nina Juma.
Aya bwana, basi ufanye mpango tubadilishe na hicho TV cha kichogo hapo.
Yaani sio kubadilisha TV nchi 65 nakwambia. Nimemaliza form 4 mwenzako lazima kimtaa kitawaka.
Haya bwana, mimi nakuacha utajua mwenyewe, lakini kuwa makini mdogo wangu, mimi sina neno.
Kwani labda mimi sipo makini? Wewe vipi?
Lakini mamangu si upoje? Mbona mama wengine hapo kama mamangu? Hey, jamani Hadhra.
Ndio mimi wa kila siku, wewe vipi?
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Uzuri unachangia.
Haya bwana. Unaenda?
Unauliza naenda wapi?
We Hadhra, hii simu ya kwako?
Ulizani ya jirani.
Kwanza, subiri kwanza. We naye unajishaua, sasa unajishaua nini?
Wewe una hata kiswaswadu.
Hey, niaje wewe kwanza nikwambie mwenzako mimi kuna kitu kinanisumbua. Mamangu ameniambia nipeleke madrasa. Eti sijui naenda kuhifadhi, sijui naenda kuhifadhi nini. Mimi jamani siwezi.
Wewe utoke Islamic uende tena kuhifadhi Qur'an.
Jamani nimemaliza form 4 Buhongo wa Islamic, lakini mamangu hata kuelewa. Tulikuwa tunasoma Qur'an vipindi vya dini kama kawaida, lakini tu hata kunipeleka.
Ngoja nizime data kwanza maana unanichanganya.
Hapa mamangu anasaumisha kwa mtu mzima bwana. Form 4 ananitreat kama mtoto wa form 1.
Kwanza una maokoto?
Maokoto? Maokoto ndo nini?
We mshamba wapi? Huna maokoto?
Maokoto ndo nini ndio uniambie?
Mdada mzima maliza form 4 huna okoto.
Hivyo unajua tabia mamangu? Unamjua mamangu vizuri?
Mama yako amezaliwa 95, wewe mtoto 2003 vipi?
Kwa siku nikwambie kwanza mimi mamangu mkali cha kwanza. Mama ana mambo ya kizamani, biki shunge kashakuvalia shunge lake yote utasikia 11 oi daya amka uswali.
Ngoja nikwambie ukali wake unamtuliza.
Ngoja nikwambie.
Sasa
Nina mkurugenzi wangu hapo.
mkurugenzi?
Kuna shangaa.
Wapi?
Hutaki watu wenye hela?
Mama, mimi namuogopa mama.
Mamako 95. Wewe mtoto 2003, unataka kumwogopa mamako kwa lipi?
Sikia nikwambie Zahara, mimi namheshimu sana mamangu, afu ukiangalia shule nimetoka Buhongo Islamic na sijui leo mimi nimetoka Islamic tu juzi tunaanza kuonekana sio mtaani.
Sasa hivi natumia iPhone Pro Max. Kwa hiyo nitakufanyia mpango utapata zaidi ya kwangu, umesikia?
Kwa nani?
Kwa unayemtaka.
Nani sasa nani anataka kununulia simu mimi zaidi ya mamangu? Wewe na usimtibue.
Mimi dadangu naishi na dadangu, maisha sinaelewa maisha ya single, hatuna mama hatuna baba. Maisha kama hayo, lakini una mama peke yake, unashindwa kumiliki simu.
Mimi namuogopa mamangu. Hivi unamjua Mama Hidaya wewe? Mama. Mama.
Ewe mtoto, mbona wanishtua wewe? Shida gani?
Shikamoo.
Ndo salamu hiyo ndo nimekufunza hivyo mimi?
Sasa nitamsalimiaje?
Hivi wewe hujui salamu ya Kiislamu wewe umeisahau salamu ya Kiislamu wewe mtoto?
Salamu.
Salaikum, unanitakia kifo mie?
Sasa mama wewe naye umezidi. Sasa kila nakusalimia utakisema nikusalimie. Yaani mama wewe sijui unanifanyaje? Mimi nimemaliza nijue nikirudi nyumbani labda nitakuja nitafurahia maisha, lakini mama.
Ila wewe Hidaya angalia. Hebu weka mshono wako chini mtoto, usije ukanidharau mimi nimekuweka tumboni kwa miezi 9 mie ujue.
Alafu mama unanifikiria kama mtoto mdogo. Mama mimi nimekuwa, yaani bado naona mimi mtoto.
Umekuwa eti form 4 naomba na wale ambao wako chuo waseme namna gani?
Lakini mama, mbona pale Masai amemnunulia mwanae simu, sasa kinachoshinda kununulia simu kitu gani?
Mwanangu Hidaya, tatizo viunganishi vingi mtoto wewe, simu haipo. Nimesema nakupeleka madrasa ukajifunze Qur'ani wewe ukahifadhi.
Sasa mama, mimi na maisha zangu shule sasa.
Ya Rabbi, yani jamani, ya Rabbi mtoto huyu mimi.
Salamu alaikum.
Hebu kafungue mlango na huyo nani huyo? Hebu fungua mlango. Jamani ndugu yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, mbona mwazozana?
Karibu.
Natoka kutoka pia zogo.
Vipi? Masai nitetee. Mwambie mama akubali kununulia simu. Ndio shule zangu washamba sijui inaitwa.
We Hidaya, we Hidaya unasema nini hapa? Hebu nenda chumbani huko.
Amna, nilikuwa namwambia msalimie Amina.
Amsalimia Amina, hebu chumbani kule. Unasikiza mambo ya kikubwa tu, upo tu hapa. Karibu shoga yangu.
Yaani wewe mama mtu unazozana na mtoto kama hivyo anakujia juu. Unashinda kutia hata kofi.
Yule mtoto, yani yule mtoto mimi kwa kweli anataka kunishinda wallahi.
Kwa nini?
Ya Rabbi mtoto yani si unajua tena yani ukishasema kitu kibaya laana zile zinamfuata wallahi na zile hazinagapazia ujue.
Kwa hiyo mnazozana nini? Maana yaani nimekuja hapa hata sijui yani shida nini? Mnazozana nini?
Shoga yangu sasa ngoja nikae vizuri nikwambie iliyonijili. Yule mtoto ataka simu. Nikamwambia hivi simu sikupi mimi. Yaani cha kufanya saa hizi na kupeleka madrasa basi ukajifunze Qur'ani na yule ni binti, si unajua tena ukimuelimisha binti basi uelimisha jamii hujui.
Ya, kweli.
Hasa mimi nifanye namna gani? Nimpatie simu? Kwa kweli mimi hata sijui nikimpatia simu yani yule atakuwa na sijui na makokoto sijui ni yale makokoto sijui ndo mapemba, mimi hata sielewi.
Haya, sikia sasa nikwambie.
Ehe.
Hivi unafikiri kwamba yani kila mtoto akipatiwa simu ndio anakuwa anabadilika? Ni akili tu ya mtu. Alafu sasa nikwambie kama ulikuwa hujui. Kwenye hizi simu watoto wanatumia ni kutafuta material. Hata hiyo Qur'ani ambayo unasema Qur'ani ndio anaweza akaenda madrasa, lakini pia simu ni muhimu. Subiri, subiri.
Wewe
Subiri niache. Alafu chengine huwezi jua. Mtoto na madrasa kafika huko labda kakutana na ajali au labda kakutana na vitu vibaya, anaweza kakukola alafu ukaenda hivyo. Sasa wewe ndugu yangu, alafu mtoto wa kike unge naye hivyo, sasa anakupanikia atakuja kukupiga simu huku ndani.
yani wewe kama unanichanganya changanya hata sikuelewi. Hebu kwanza toka ndani kwangu, mimi hata sikuelewi wewe mwanamke, wewe sijui unataka nini wewe.
Yamekuwa haya shoga yangu mimi sikia wewe.
Wewe nimpe simu mwanangu mie? Simu ya nini sasa? Wewe mwanamke, hebu toka ndani kwangu, toka, toka wewe, toka.
Ya leo najiuliza kitu, sijui niende madrasa, sijui niende kwa Azra.
Hodi.
Ngoje kwanza. Hey Hazra, karibu.
Asante. Ehe, shoga yangu, leo nimekuja tulikamilishe jambo letu.
Vipi tena? Maana mimi leo tuna mambo mengi.
Hey, tuliloongea.
Lipi?
Umelisahau?
Mimi leo tulishaongea vitu vingapi?
Sio nikutafutie mkurugenzi au utaki?
Kugiza nini tena?
Au bado unataka madereva bodaboda?
Sikia nikwambie, mimi nachotaka hapa nataka simu. Maana mamangu mimi nishamvumilia simuelewi. Yaani eti nifike chuo ndo anunulie simu, eti Nimalize form 4 hapa nimemaliza. Niende zangu form 6 hata after 6 ndo ananunulia simu.
Tatizo naye mshamba sana. Umesomea sana Islamic.
Alafu wewe sasa nikwambie mimi sio mshamba. Alafu usinichukulie poa. Yaani mtoto kwa simu usinichukulie poa kabisa. Mimi mtoto wa Mbagala, yaani Mwanza nimevamia.
Ungekuwa mtoto wa Mbagala ungemiliki iPhone sasa hivi. Wewe vipi?
Oh, sikia. Unatafutia utafutie. Eleweka basi.
He, amepiga.
Nani?
Mkurugenzi
Yupi?
Si yule Mudi.
Pokea.
Pokea.
Pokea wewe.
We amepiga, mimi napokea afu lako usiongee. Ida usinitibue.
Pokea, mimi siwezi kuongea. Wewe unajua hata sijui kuongea naye hata mara moja. Wewe umeshamzoea.
Nimepokea, ongea, wala lako usiongee.
Mimi naogopa.
Ongea.
Ai, tunasema wewe.
Ongea.
Halo. Sikia, amesema utumie picha zangu. Sawa, wako mtumie zile picha nilizovaa pale utanitambua.
Zile ulizovaa boyfriend jinsi ndio utamtumia.
Tumie zile pale ndio inafurahisha siku ile.
Wapi?
Pia sijui.
Furahisha malaika.
Ah, bwana malaika kwa wanafunzi huko, nakumbuka siku ile pia na wewe.
Usijali shogangu, ili mradi una mimi kila kitu utapata.
Kia, mtumie picha kalikali. Fanya maelekezo basi.
Usijali,
Yaani mimi nishatoka kuna makaratasi kila siku mimi tu.
okoto lako utalipata na simu utamiliki.
Hapo tu ndio napokuambia. Yaani hapa sasa nichague wapi?
We Hidaya, Hidaya mwanangu.
Bwana Stella. Na mama.
Mashallah, uko wajisomea mwenyewe.
Ndio mama alikuwa anasoma Korani.
Yaani ndo unataka mambo haya mimi mwenzio.
Jana ustazi amesema hivi, kutakuwa kesho kuna mashindano, atakayeweza kutoa tafsiri ya Ayat Kursi atapewa zawadi. Kwa hiyo ndo nilikuwa najiandaa hapa.
Naona mwanangu kama siku hizi yaani nakwambia Allah anakujalia.
Mama, sasa ndo nimebidi tu nikubaliane na hali. Sasa ndo nitafanyaje? Naye ndo mama yangu tena.
Yaani haya ndo unayataka mwanangu, yaani nakwambia nafurahi anavyokuona unasoma tena haswa nikikuona wasoma Qur'ani wewe.
Ndiyo mama.
Mwanangu, wewe ni soma mwanangu. Yaani wanaume wapo nakwambia mwanangu, utawapata tena wazuri.
Haya mama. Sawa. Sasa mama, kwani mambo yameingilianaje tena?
Mwanangu wewe.
Sasa
Sasa ngoja kwanza niende kwanza ninashughulika mambo ya chakula huko alafu nikukute uko unasoma mwanangu. Mwanamke mimi naye nishaanza kuzeeka ya Rabbi. Kuna kitu nimekisahau huko ndani. Ni mimi hapa si hata sielewi. Hidaya mwanangu. Hidaya.
na mama.
Mbona washtuka?
Hamna kitu.
Mwanangu, mbona wanishtua?
Hamna chochote mama, si nilikuwa nasoma.
Mbona kama hauko sawa?
Ah, mimi niko sawa.
Hebu toka mwana, wewe mtoto wewe utakuja kunichanganya kichwa mimi. Hebu toka. Nini?
Ah, mama nipe simu yangu.
Subhanallah nasuma. Hii hapa ni simu mtoto wewe.
Ndiyo simu ya kwangu.
Hiyo simu umeitoa wapi?
Ya kwangu. Siku zote nikwambia uninunulie simu ulikuwa unategemea nini?
Hidaya.
Mama wewe umeyataka mwenyewe.
Hidaya mwanangu.
Yaani mimi nimeenda shule form 4 nakwambia uninunulie simu afu hutaki.
Simu umeitoa wapi mwanangu? Mimi sina hiyo hela ya kununua hiyo simu umeitoa wapi?
Sasa wewe huna hapo aloninunulia.
Mtoto ya Rabbi.
Nini mama? Wewe Mudi, usipige. Usipige bwana, mama ameanguka, usipige. Utapiga si utapiga baadaye bwana. Ah. Mami.
Halo.
Mami. Naomba uje nyumbani hapa mara moja. Sasa ile mama ameanguka hapa hata sijui amefanya nini.
Mamangu sikia alivyonitimua hapo hapa.
Amna, yaani uweza mimi, yaani alikuwa amenituma, nimeenda kumchukulia maji mimi narudi namkuta chini hata sielewi amefanyaje.
Ah, na shida.
Ah, njoo fanya haraka.
Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa salaam.
Kimemkuta nini?
Mimi hata sijui. Yaani mimi nimetoka tangu huko, yaani nilikuwa huko. Kaambia Hidaya njoo nilete maji ya kunywa. Namletea maji namkuta chini hata sijui. Mimi hata sielewi sio mfanyaje.
Basi fanya hivi, tumnyanyue tumpeleke kwanza hospitali. Mama Amina naye shida, yani ni ana pressure yani muda wote, yani vitu vidogo tu yani kasha.
Yaani hapo unapokuta hata alikuwa amegombana na marafiki zake. Si unamjua tena mamangu jinsi alivyo.
Ah, basi mchukue tumpeleke hospitali. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Mama yangu, taa yangu ya hii dunia, mama yangu, nuru yangu na akhera pia. Mama yangu, taa yangu ya hii dunia, mama yangu, nuru yangu na akhera pia. Umenilea kwa wema, nitakutii daima. Pepo iliyo njema iko nyayoni kwa mama. Umenilea kwa wema, takutii daima. Pepo iliyo njema iko nyayoni kwa mama. Mama yangu, wewe ndio macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndio macho yangu, umenilea kwa machungu na kupenda sana. I love, I love, I love, I love you mama. I love, I love, I love, ninakupenda sana. Wepo wako sioni. I love you mama. Kama wewe duniani nakupenda sana. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, igizo letu limeigizwa na wanafunzi wa grade 6 akiwemo Hidaya
Amina.
Hazra.
Mwanaalima.
na mimi hapa Sarha Ramadhani. Kama mnavyotuona jamani, wengi wetu hapa ni wanachukua Kiswahili na language, kwa hiyo lazima tufanye analysis ya igizo letu. Cha kwanza kabisa themes kwenye igizo letu ni kuwapatia watoto wetu mahitaji yao kabla hawaja kupata na watu wengine, yani ni direct to parent, wazazi yani. Kama tunavyoona jamani hapa, unambania bania mwanao simu, mwisho wa siku anakuja kuona tena na watu wengine, tena watu wenyewe yani wanakuwa na mambo yao. Sasa alafu si watu wote ambao wanatumia simu yani ni negative, hapana. Unaweza kutumia simu yako yani kwa matumizi mazuri. Ya pili ni heshima kwa mama. Kama tunavyoona Hidaya, yani sawa ndio alikuwa anakosoa, lakini alikuwa anatumia lugha mbaya kwa mama yake. Yani wanafunzi jamani, tuwe tunatumia lugha nzuri, maana unaweza hata ukamsababisha mzazi wako kifo. Unajua watoto wana pressure sana. Haya, pia ya tatu ni kutokufuata makundi jamani, pia pressure. Hidaya ametoka shule ya Islamic mashallah Buhongwa, lakini amekutana na watu wengine yani wa ajabu, na yeye akaanza tena kubadilika hivyo. Kwa hiyo tunapotoka hapa form 4 jamani, tukifika kule tu behave well, sawa. Alafu chengine ni kuwakatisha nanili, yani tusio tunakatisha watu majina. Uislamu hautaki hivyo. Kama mtu anaitwa jina lake, weka jina lake lote, you never know. Mfano utakuta mtu anaitwa nani? Abdurrahmani, wewe unamuita Abduli. Unajua ile Rahmani ina maana gani? Kwa hiyo ni strict prohibited kukata jina la mtu, sijui Mudi. Yaani hicho kitu kwenye Uislamu hairuhusiwi. Lakini chengine kutoa notion mbaya kwa watoto. Mama nani huyu? Mama Hidaya alikuwa ni anadhania ni kila ambaye utakayempa simu atafanya uovu, atafanya nini, lakini ni vitu viwili tofauti. Ndamwona mwanangu mimi yani alikuwa na behave vizuri, alikuwa anatumia simu zake vizuri kusoma Qur'ani, kutafuta material na vinginevyo. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.